Mimi hapa leo nimekuita kwa dhamira moja tu mwanangu. Mimi siwezi kuendelea kuwa na urafiki na wewe, mtu mwenyewe na mambo ya kipumbavu pumbavu tu mwanangu. Yaani mimi siwezi kabisa. Na kitu pekee ambacho mimi nataka wewe ukijue kuanzia sasa hivi, sitaki kwenye mishe zako unihusishe, yani sitaki ufikirie chochote kuhusu mimi. Yaani ukiwa na jambo lako wewe fanya mambo yako. Na mimi na mambo yangu naendelea na mambo yangu. Mimi mambo ya kuwa na mtu afu naishi naye kinafiki kinafiki mimi simaindishi. Afu tushaongeaga sana tu. Na wewe mwenyewe unajua mazingira yetu. Mimi sio kama unanielewa mwanangu.
Afu mwanangu mimi nilijua sijui utaongea nini mwanangu, kumbe unakuja kuongea upuuzi kabisa huo. Mimi kuhusiana na masuala ya urafiki mimi kwako hainiambii kitu. Wewe kama nani kwanza? Wewe kama nani? Mimi urafiki kama vipi kukataa bora tukatae tu. Nimefanya nini mimi mpaka unaniambia masuala ya urafiki basi?
Hivi kwa nini unapenda kujihesabia haki wewe? Kwa hiyo wewe mambo unayoyafanya kwamba wewe hujioni wewe. Unataka mimi nikuelezee nini sasa? Kama sio unafiki huo. Yaani kuna vitu vingine watoto wa kike ndio wanatakiwa wajibizane, wanatakiwa wachambane chambane na kuambiana vitu kama hivyo. Lakini wewe unachokifanya wewe unakijua na unajua kabisa kama unakosea, lakini hutaki kuliona hilo.
Zungumza kwanza nimefanya nini? Wewe sio unakaa tu mtoto wa kiume unajizungusha zungusha, uongee mada za point. Ongea nimefanya nini?
Kwa hiyo wewe unaendeshwa tu na miemko, si ndio? Kwamba unafanya vitu bila wewe mwenyewe kujua kwamba umelogwa wewe. Mbona hapa kijijini mwanangu maisha yetu yalikuwa yanaenda kuwa mazuri kabisa. Mbona mipango na mikakati tunayo, tena tumefanya vitu vingi sana. Hivi wewe hakunifanyia mimi hivyo ulivyonifanyia? Kwani una matatizo gani wewe? Tuseme wewe haujijui. Acha bwana habari zako bwana.
Sikilize Bobu, mimi katika kijiji hiki hamna mtu yoyote ambaye aliwahi kunipangia mimi niishi maisha yangu. Na kama umeamua mimi niishi maisha yangu poa baridi, kwani unanisaidia kitu gani? Wewe unisaidie kitu chochote, sijui umenielewa. Alafu maisha yangu mimi napambana mwenyewe, mimi fighter kwanza. Sio kwanza unanionaje? Sijui umenielewa. Mimi wote kanipangia kitu chochote wewe. Wewe ni mpuzi mmoja tu, sijui umenielewa. Mimi hapa harakati kitambo, long time, sijui umenielewa. Ago, unasemaje?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria, si ndio? Hichi ndo kitu ambacho nataka wewe ukijue na ukifahamu kwa kina kabisa. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Hakuna kitu wewe unakifanya alafu mimi hapa nikashindwa kukijua. Sasa endelea. Lakini ndo nakwambia kabisa, sitaki, sitaki, sitaki urafiki na wewe. Sitaki urafiki na wewe. Sitaki.
Mimi uniishi, univishi, unifanyie kitu chochote. Yaani kuhusiana na swala rafiki poa. Yaani wewe poa tu. Urafiki mimi unaambii kitu. Kwanza mwenyewe umenikuta tu hapa maskani unakuja unashobokea shobokea. Yaani mimi kuhusiana na masuala urafiki baridi. Yaani baridi tu mwanangu.
Kwa hiyo baridi.
Baridi. Na ukipita usinisalimia nini mwenyewe nitafunga.
Wewe sikiza, mimi wewe usinitishie mimi maisha, usinitishie mimi maisha. Mimi mwenzako nilishaanza kukaa na nikapanga hili. Kwa sababu wewe ndio ulianza kuleta mambo ya snitch. Wewe umeleta mambo ya kinafiki. Yaani wewe mwanangu wewe, sijui kama kuna mshikaji ambaye unaweza ukaishi naye wewe.
Wewe si mpuuzi mmoja tu, wewe mpuuzi mmoja tu na unaambii kitu chochote. Sijui umenielewa. Mimi mwanangu maisha yangu nafuatilia mwenyewe, sijui umenielewa. Mimi nitamheshimu baba yangu, nitamheshimu mama yangu, sijui umenielewa. Sio wewe marafiki wenyewe masnitch. Wewe unaambii kitu ujue msikela, ujue unaambii kitu chochote ujue. Mimi unaambii chochote.
Badilika, nakushauri badilika, maisha hayaendi hivyo.
Wewe kama vipi tembea tu.
Usinifukuze mimi nakwambia. Mimi naishi nakaa popote nafanya chochote kile ninachokitaka mimi.
Wewe mwanangu nataka shari, sema baridi tu nitakutafuta long time ago. Baridi. Unaanza kunitungia leo maneno na tarabu tarabu. Oh, tio matoa urafiki urafiki. Mimi urafiki si andafii mwanangu, sijui umeelewa. Mimi mwanangu wala nishina hata nzi nishina nyani sijui nani gedere nitaishi nao, lakini sio kuishi na wewe. Wewe nani kwani? Wewe vipi babu?
Wewe vipi baba? Wewe unaleta mimi mambo ya kinafiki? Wewe vipi? Mimi hapa nimeanza kuwepo mimi hapa. Umekuja hapa kijijini mimi ndo wa kwanza kukupokea. Mimi mitaa yote na vijiji vyote, kaya zote nakupitisha mimi hapa. Unatambulika kwa sababu yangu mimi. Leo hii unakuja kuleta mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kipumbavu pumbavu unaniletea mimi, unawazimu wewe. Mimi nakwambia kabisa. Tena sio hivyo tu. Yaani mimi naweza kufanya chochote kile kwa ajili yako. Na utaona. Yaani utatafuta pa kwenda, mimi nakwambia. Na ili bifu kama unataka kweli liendelee, liendeleze sasa utaona. Mimi sina nilolianza. Mimi ndio nitakayelimaliza. Unaleta mambo ya ajabu ajabu hapa.
Yaani kabisa kabisa mtu na akili zake timamu, eti mtu anafanya vitu kama mtoto wa kiume anafanya vitu tena kinafiki kinafiki, mtu unakuja hapa namuelewesha badala akubaliane kwamba kweli bwana, ndugu yangu nimekosea, mimi nimefanya kitu fulani, lakini bwana kwa sababu moja mbili tatu, sisi binadamu tunatofautiana kiuelewa bwana. Naweza nikawa nimefanya kitu sawa kwangu nikakiona sahihi, lakini kwako kina tafsiri tofauti. Mtu mnaongea. Mjomba, mimi bwana nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Mimi naomba uongee na mwanao bwana. Yaani mimi kuna vitu vimenifika hapa mjomba. Yaani mwanao mimi sitaki urafiki naye, sitaki ukaribu naye, sitaki kitu chochote. Sasa mimi nimeshakaa chini, nimeshazungumza naye, lakini namuona bado anaendelea kunifuatilia. Bado anajifanya hanielewi sasa. Sasa mimi nimeona sio busara kwa sababu sisi vijana bwana, lolote linawezekana. Unaona? Ukiwa na hasira mtu unaweza kufanya maamuzi yoyote yale. Tunaweza tukakunjana mashati tukapigana huko, tukaja kuchafua CV hapa kijijini, tukatia aibu tu. Kwa mimi nimeona sio busara. Kama yeye anashindwa kunielewa mimi, kama ninavyozungumza naye, bora nije kuongea na wewe mjomba. Naomba unisaidie katika hili.
Mimi mjomba nimekusikiliza sana. Tena nimekusikiliza vizuri, usinione niko kimya. Sio kama nakosa cha kuzungumza. Ila nastaajabishwa na ugomvi wenu. Shida hasa ni kitu gani? Eh? Unajua mimi nimezoea siku zote nyinyi mkiwa pamoja. Nimezoea kuwaona mkifanya shughuli pamoja. Eh? Mjomba, mbona mmefika mbali sana? Jamani, kweli mmefikia hatua mpaka msisalimiane kweli jamani? Sikiza nikwambie kitu mjomba. Mimi ni anko wake. Sifurahishwi na hichi kilichotokea. Na sipo tayari kabisa kuwaona nyinyi mkiwa tofauti. Lengo langu ni kuwatengeneza nyinyi mkiwa pamoja. Wewe unasemaje mjomba?
Yaani mjomba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unachokizungumza upo sahihi kabisa. Lakini tatizo la mwanao haambiliki, haambiliki jamani, haambiliki. Mimi nimeshakaa naye chini kama rafiki yangu, kama besti yangu, kama ndugu yangu, tuzungumze basi. Yaishe, tuyamalize. Lakini yeye ni mbishi kwa sababu anapenda sana kujihesabia haki. Yaani sio mtu yule wa kukubali kwamba bwana kweli nimefanya kitu fulani, kama binadamu nimekosea kwa namna moja ama nyingine, naomba ndugu yangu tufanye moja mbili tatu. Lakini yeye mpaka sasa, hata sasa hivi hapo ukimuita akae hapo umuulize, bado hatakubali kama kweli amekosea. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinanifanya mimi nione kabisa siwezi kuishi naye, hatuwezi kufanya maisha bwana.
Sasa mjomba, nisikilize. Hilo niachie mimi, nitakaa nitazungumza naye. Mjomba, msifikie huko. Nyinyi mmecheza wote, mmekuwa pamoja. Mimi niseme hivi, wewe hilo jambo niachie mimi. Nitakaa chini nitazungumza naye alafu mimi nitakupa mrejesho. Sawa mjomba?
Sawa sawa mjomba. Lakini hapo hapo kwenye kuzungumza naye hapo, mimi naomba kitu kimoja. Namjua vizuri yule. Yule anaweza akatengeneza maelezo ya kwamba mimi ndo nimetaka sabu sasa, nimetaka
Sisemi hayo mjomba. Mimi hayo sisemi. Wala sifiki huko. Mimi nitazungumza naye mimi kama mimi. Sijui unanielewa vizuri eh? Mimi nitalifanyia mambo mimi ninayajua. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa hofu mjomba. Tatizo lako liko wapi? Shaka inakuja inatoka wapi? Eh? Mjomba. Wewe niachie mimi nitalimaliza. Umesikia mjomba? Mjomba bwana, wewe vitu hivi mjomba vinakuvuruga. Eh? Anko.
Naam. Basi sawa.
Ondoa
Nisikize mjomba.
Ndio.
Mimi nakubaliana na wewe. Lakini hapo hapo kwenye kulimaliza hili, kama hata kili kwa kinywa chake kama kweli amekosea anahitaji msamaha, mimi siwezi kumsamehe mjomba.
Ah, basi saa usijali mjomba.
Ukweli kabisa.
Usijali.
Sawa, mimi naenda.
Haya mjomba.
Basi poa, mimi naondoka bwana.
Haya mjomba.
Haina noma.
Ah, mjomba naye una hasira wewe. Mambo madogo ya kuyamaliza haya mpaka ah. Tutakaa tutazungumza atakwisha tu haya. Yasishe vipi bwana? Mnagombana gombana pasipokuwa na sababu. Si tumewazoea mkiishi pamoja, mkiwa pamoja, leo mnakuja mnakorofishana kama hivi. Tutakaa chini tutazungumza atakwisha.
Mjomba,
Tulia kwanza. Ulivyotoka kwa kuna mtu ambaye alikuwa alikuona.
ama mtu yoyote alioniona.
Tatizo lako mjomba, wewe unaweza ukajikuta kipombe pombe umekuja hapa, labda kuna mtu nyuma huko anakufuatilia, tukashindwa kuzungumza mambo yetu ya msingi.
Mjomba, mi ni fighter, mi ni general, hawezi mtu kunifuatilia kiboya boya kabisa.
Sasa nisikize nikwambie kitu mjomba. Unajua mjomba, wewe unafeli. Tena unapofeli wewe mjomba ni padogo sana. Labda nikuulize kitu kimoja mjomba. Wewe unapenda kuishi maisha ya kimaskini? Eh?
Sasa kama upendi kuishi maisha ya kimaskini, kwa nini unamkosea yule? Eh? Kwa nini tusende naye sawa mdogo mdogo tukaja tukapiga hela ankoli? Wewe maisha unayaonaje? Hebu angalia jinsi maisha yalivyokuwa magumu. Alafu mwisho siku unamfuata yule mtu unaenda unamsemea mbovu, unamsemea hivi. Mjomba unafeli ankoli. Hebu jaribu kubadilika mko wangu. Eh?
Mimi huyo sijamfanya kitu chochote, ila tatizo nikimpataga anajifanya yeye ndo yeye mwenyewe, anajifanya yeye ndo nunda. Lakini sasa huo ununda sisi tushafanya long time ago.
Anko. Unajua katika mtu Zobogezi, yani wewe Zobogezi namba moja. Yule mtu ana hela. Yule mtu ana kila kitu, lazima atambe. Kuna wakati mwingine inabidi wewe ndio uwe mpole kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo na wewe ndio mwenye shida. Sasa unapojaribu kuwa unashindana naye unakuwa unafeli. Sijui unanielewa vizuri ankoli wangu? Unanisikia?
Hizo sasa mjomba, unachokosea wewe kitu kimoja tu. Mimi yule jamaa mimi nikimpata pale yeye tatizo anajifanya yeye ndo nunda, anajifanya yeye ataka nipige. Alafu mimi sio kwamba siwezi kumpiga, mimi nguvu mjomba ninazo, lakini tatizo namuonea huruma tu, dawa zitaharibika, ananitishia mimi vichwa.
Wewe ndo ndicho kitu ambacho unachobugi. Kwa sababu wewe hujafuata vizuri masharti. Laiti kama ungefuata masharti wewe, mimi na imani ile jambo tungefanikiwa. Lakini ukifika hapo unaanza kubishana naye, unaanza kutukana naye, unaanza kumsemea mbovu. Unafikiri hiyo dawa yenyewe itafanya kazi? Si ndio tutazidi kuwa tunajaribia mjomba wangu rafiki yangu? Hebu jaribu kuwa makini katika hili. Sawa ankoli? Umenisikia vizuri?
Lakini mjomba, kitu ambacho kinanikosea mimi, yule jamaa anataka dharau. Hapa amesema hivi kwamba atanipiga mimi vichwa, anampigaje mimi vichwa?
Sasa hivi subiri.
Ananipigaje mimi vichwa?
Sasa hilo mimi ndo nitazungumza naye. Akupigi bwana, tatizo lako umemkela.
Amna, wewe nimekwambia mimi nikienda kwa yule jamaa asinione. Dawa ziwe konki, yani nitakachoongea mimi ziwe yes. Hata wewe mjomba tu umefanya dawa gani? Yaani yule jamaa nikimuona tu kwamba ananitisha mwenyewe, anataka nipige mwenyewe. Alafu mimi sio kwamba namuogopa, mimi simuogopi mjomba, ila ndio hivyo tu basi namuonea huruma.
Wewe ulikuwa hujakamilisha zile dawa. Laiti kama ungekamilisha yule asingekuwa anakujibu shiti. Kwa kuwa zile dawa hujakamilisha na ndio maana yule amekujibu alichokujibu. Sasa unachotakiwa wewe ni kufuata masharti ambayo tulikuwa tumeambiwa. Sio unaenda enda ovyo ovyo tu. Nisikilize vizuri mjomba, nakwambia. Mjomba, tutakosana uje mimi na wewe. Usinichukulie poa. Mjomba wako nadhani unanijua.
Hatukosani. Nakujua mjomba.
Yaani nitaanza kukufumua mimi kabla yake yeye. Twende sawa.
Nisamehe.
Tusikilizane ankoli.
Nakusikiliza.
Fuata hayo nilokuambia. Sawa ankoli?
Na mimi nimemwambia tupo hawa, tupo wawili. Ili mradi hata akiniona siku nyingine ajue kama mimi tupo mapacha.
Sasa unafikiri atakuamini nani? Kwa hilo ambalo unalisema kwamba mpo wawili ataamini nani? Kuna mwanadamu gani utakayemwambia ili atakuja ataliamini? Mjomba, hizo pombe zako zinakupeleka jau. Na ndio maana nakwambia punguza pombe ankoli.
Kwani tena tupo mapacha?
Sasa mapacha yametokea wapi? Ha? Nyinyi hampo mapacha, wewe uko wewe kama wewe. Sawa mjomba? Naomba nielewe vizuri. Tutafeli. Mjomba, tutafeli. Twende sawa, tupige hela mjomba. Yule jamaa ana hela. Kama tulivyokubaliana. Sawa? Sasa hivi unaelekea wapi?
Mimi hapa naelekea kilabuni.
Au vipi?
Kwenye kupata vitu vyangu.
Nyanyuka tuende. Tena usikoti. Pambuka hapo.
Nisikia vizuri sana mjomba. Yaani wewe ndo mwanangu. Yaani nisikwambie kitu chochote kile. Yaani katika kijiji hiki chote mimi nilishatangaza kwamba mimi sitokuja kugombana na wewe, kwa sababu najua wewe ndo rafiki yangu kweli kabisa.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Yaani unajiona upo sawa kabisa. Umekaa mwenyewe na akili zako timamu, umeona bora stimu zako za kuja kuzungumza na mimi ukazitafuta kwenye pombe, si ndio? Mimi sio mpumbavu baba. Mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria wewe. Ungekuwa ni mtu wa maana kabisa, ungenifuata ukiwa na akili zako timamu.
Eti unaenda kunywa pombe, unaninywea mimi pombe. Wewe una wazimu. Unaninywea mimi pombe. Ndio bifu ulilotaka wewe tukiwa maskani pale. Acha habari zako bwana. Nishakwambia sitaki mazoea na wewe. Sitaki mazoea na wewe. Kaa mbali na mimi baba. Shauri lako. Nimeshakwambia sitaki unisogelee, sitaki mazoea na wewe. Ishi maisha yako. Ndicho ulichokitaka hiko. Mimi siwezi kuwa na marafiki na nili masnitch kama hivyo wewe.
Yaani kitu sichoelewa wewe kwamba mimi hapa nakuwa nakoseaga tu. Yaani mimi hapa ukiniona sometime nakuwaga na roho mbaya, lakini sio nilivyo. Mimi ni mtu fulani mstaarabu kabisa, ni amani, kila kitu kipo. Ila wewe unanionaga ndo hivyo tu mwanangu, na usichokosea kwamba sisi tunakuwaga hao, tunakuwaga wawili. Sasa leo hapa umemwona mwingine, ndio kabisa.
Kwa hiyo wewe unanifanya mimi ni mpuuzi sana kiasi hicho, si ndio? Hilo swala la wewe kuwa mapacha na wewe na pacha wako limeanza lini sasa? Wapi imekuwa hivyo? Eh? Kwa hiyo wewe upacha umekuja baada ya hii misunderstanding kati yangu mimi na wewe, si ndio? Miaka yote mimi nina muda gani na wewe? Miaka yote hiyo mimi sijamjua wewe pacha yako, uje kunihadisia sasa hivi. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Sitaki bwana mambo yako. Na sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiniona sasa hivi nipitie mbali.
Basi naomba unisamehe. Wewe nisamehe, mimi sitarudia tena. Mimi siwezi kurudia tena kabisa hayo mambo, siwezi. Tusameane.
Kwa hiyo mawazo hayo sasa yenye akili timamu yanakuja ukishalewa, si ndio? Mbona pale maskani nimekufuata nikakwambia kistaarabu kabisa kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, ili tuyatengeneze basi ukubaliane na makosa yako tuishi vizuri. Lakini unakumbuka ulichokisema wewe? Wewe si ndio uliosema kwamba bifu unaliweza, unahitaji uishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Sasa hivi unakuja kuniambia mimi masuala kama hayo, mimi nakuelewaje? Nifuate ukiwa na akili zako timamu wewe. Sitaki msamaha wa kinafiki. Yaani hapa ndo nathibitisha kabisa kama kweli wewe ni mnafiki. Ungekuwa na akili zako timamu kweli, ukweli umezamilia kabisa kweli kuongea na mimi, unahitaji msamaha, ungenifuata kabla hujalewa. Nifuate ukiwa una akili zako timamu, nijue unazungumza vitu vinavyoeleweka. Unaletea mimi mambo ya ajabu ajabu hapa. Sitaki mazoea na wewe. Nakwambia tena, sitaki mazoea na wewe. Kaa mbali na mimi bwana. Sikiliza, huwezi kuongea na mimi eti unakuja kuniomba msamaha na mapombe yako hayo ya ajabu ajabu, mandawazimu. Sikiliza, wewe umetaka bifu tuendeleze. Unafiki umeanza mwenyewe, kama ukorofi umeanza mwenyewe, snitch na kila kitu. Sitaki maisha hayo. Naishi peke yangu sasa. Sasa hivi nipo peke yangu wote. Nataka kila mwanakijiji alijue hilo. Sitaki urafiki na wewe. Umeshaniona mimi nikishiriki kama hivyo. We vipi baba? Eti unanifuata mimi kabisa unakuja kuniomba msamaha mimi na mapombe yako kichwani? Wapi umeona mambo kama hayo? Nifuate ukiwa timamu kweli na akili zako timamu. Najua nazungumza na wewe basi. Wewe ukiwa timamu unajifanya unajimwambafai, unajihesabia haki. Mtu gani usiotaka kusameheka wewe? Hutaki kukubaliana na makosa unayoyafanya. Unajiona upo sahihi tu. Endelea bwana na maisha. Sitaki unizoe. Ukiniona sitaki. Sasa hivi ukinisalimia kichwa, ukinifanya nini buti, sitajali chochote kutoka kwako. Mburukenge wa hedi. Sasa mambo ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo hilo swala kudanganya, si tupo wawili, umeona nimekudanganya mwenyewe. Si tupo wawili kweli. Nachapia hapo. Huyu nitamdanganya nini? Mimi siwezi kuishi bila yeye, yule mshikaji yule ana hela. Mimi nitapata wapi hela za pombe sasa? Kama vipi basi mimi urafiki na wewe basi. Sio kwamba umeona nimerudi ukaona kwamba nakupenda mwenyewe. Mimi hata sikupendi wewe. Wewe unaambii kitu chochote. Bahati yako usije ukarudi. Umeniambia utanipiga kichwa hapo.
Kwa hiyo unataka kweli kusoma au unataka tu kupoteza gharama kizembe? Kwa sababu wewe mimi nakujua. Yaani mimi nakujua vizuri kabisa. Alafu sasa hivi hali ya sasa hivi jinsi ilivyo, ni bora mtu uzungumze ukweli, tujue kabisa tunakusaidiaje. Kwamba kama elimu, kama akili za kusoma hauna, akili za darasani hauna, Tujaribu kuangalia una fani gani tu. Kama mtu anatia hela kwenye hicho kitu ambacho wewe upo nacho, una ubi nacho, unajua kabisa mtu utakuwa serious. Kuliko kuniektia kwa kufata ushawishi tu na mambo ya sifa tu uonekane hivi na hivi basi, au kulizisha tu, kumlizisha tu shangazi.
Mimi naona bado haina faida yoyote. Kwa hiyo nataka ukweli kutoka kwako. Niambie ukweli. Sababu vyote vipo ndani ya uwezo. Nina uwezo wa kushughulikia vyote. Lakini niambie ukweli. Unataka nini? Kweli upo tayari kwa ajili ya kusoma? Upo serious kweli? Tunatia hela, tunajua kabisa ina faida kubwa, utaenda kupambana kweli?
Mimi niko serious na nahitaji kusoma kusema kweli. Mimi siwezi kukudanganya. Kwa ninachokuambia ni ukweli. Nahitaji nisome.
Sasa nakupa masharti. Sitaki kukuona ukijihusisha na vitendo viovu vyovyote vile. Maswala ya makundi makundi, maswala ya lugha chafu chafu, mambo ya kijingajinga ambao hayana faida yoyote, sitaki. Mimi kaka yako nina hela ndio ipo, ninayo, ninafanya vitu, lakini hujawahi kuniona mimi nikishiriki mambo ya kijingajinga yoyote. Sivuti bangi hapa nilipo, sivuti sigara, sinywi pombe. Unaona bwana? Sivai mimi katakei, sina maswala ya kijingajinga kwa sababu najua hayana faida yoyote katika maisha. Sasa wewe na tabia yako ya kuigaiga, kwa sababu watoto wa kike ndio wana mambo ya kuigana igana. Sasa wewe mtoto wa kiume bado pia una mambo ya kuigaiga wewe. Nimesikia habari zako.
Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani hivyo vitu ulivyovitaja, sijui pombe, sijui bangi, sijui sigara, mimi vitu hivyo navichukia. Sivipendi, unajua sivipendi. Kwa yaani kuhusu kutumia hivyo wala usijali. Na mimi mambo ya mikundi kundi mimi watu wa nini? Nikae na vikundi wa nini? Watanisaidia nini? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nataka nizingatie kwenye elimu. Nataka niwe mwanafunzi bora shuleni. Pia nataka niwe ndugu bora kwako. Kwa nini nikuangushe? Kwa ninachokisema mwenyewe na uhakika nacho na pia nakihitaji.
Wewe unajua mimi mpole sana. Lakini kwenye swala hili kweli kabisa, kweli kabisa tutaonana wabaya. Kwa sababu wewe hauna unachokijua. Unaona? Wewe hauna unachokijua. Kuna vitu vingi sana huvijui mdogo wangu. Watu wanapambana, watu wanahangaika, hali imekuwa ngumu kwa namna moja ama nyingine. Upatikanaji wa pesa sisi ndo tunajua. Tunatumia njia gani, inakuwa kuwa vipi hapo mpaka maisha yaende. Kwa hiyo usichukulie poa, sio kitu rahisi. Mtu anapojitolea kwa ajili ya kufanya kitu kwa ajili yako, hebu onyesha kweli moyo basi wa wewe kumfanya kama na wewe sasa unamsaidia, japo tunaongea kwa habari ya maisha yako. Sasa kama kuna ukweli mwingine nje ya huu, nakwambia utaumia. Kwa sababu sio mimi tu peke yangu nitakayelishughulikia hili. Yaani wewe hilo ulifikiri, hilo wewe ulioni, lakini mimi ndo najaribu kukuonyesha sasa kabla. Kwa hiyo sitamani kuona makosa yametokea katika hili. Upo serious, una uhakika kabisa?
Mimi niko serious.
Sawa. Sasa kuanzia sasa hivi mimi nakufuatilia. Nakufuatilia. Acha mimi sijakukubalia moja kwa moja kwa sababu kuna vitu mimi nataka nivijue kutoka kwako. Naendelea kulifikiria hili kwa sababu nipo serious kuliko unavyofikiria wewe. Vyovyote itakavyokuwa mimi nitakupa mrejesho. Lakini kaa kwa kutulia, kuwa makini na kufuatilia. Yaani ulipo nipo. Hilo ndo nakwambia. Ulipo nipo. Chochote utakachokifanya mimi najua. Najuaje? Mimi ndo ninayejua. Sasa kaa kwa kutulia.